Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza mimi nikusalimu, mambo vipi kutokea kona zote ulimwenguni. Kama ni mara ya kwanza unatufuatilia, basi hakikisha tu una subscribe, una share, una like na kucomment. Bwana, mimi niko hapa nikupenyezee kile kilichoendelea kunako dimba la Mkapa, dimba la Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Mchezo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Tanzania Prisons wa Jelajela ambao wamefunga safari yao kutokea katika jiji la Mbeya pale. Mchezo umemalizika salama kabisa kwa vijana wa Tanzania Prisons kuloa kwelikweli, ameloa goli 7-1 na kazi ikiwa nzito kwelikweli katika mchezo wa hii leo ambako mchezaji mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya makubwa zaidi ni Saido Ntibazonkiza katika mchezo wake wa kwanza kabisa kunako wekundu wa Msimbazi Simba, anatoka na mpira katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hat-trick akipiga magoli matatu akifunga katika mchezo wa hii leo, huku John Raphael Bocco captain akiweka historia ya hat-trick ya pili katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo uliomalizika salama kabisa hii leo. Pengine issue ni nini? Milioni 30 Zawaponza vijana wa Jelajela Tanzania Prisons, au kwa upande wako unalitazamaje? Vipi, unazungumziaje kuhusiana na uwezo mkubwa kabisa wa Saido Ntibazonkiza? Yanga Sports Club walifeli wapi kumwacha Faz of Bujumbura? Namzungumzia Saido Ntibazonkiza. Bwana, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili mambo yaweze kwenda sawa kabisa, na hiki ndicho ambacho kimetokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club wakiongeza alama tatu katika msimamo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara, wakipishana alama tatu tu na wananchi Young Africans ambao kesho watakuwa na kibarua kizito na Mtibwa Sugar. Hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.